Mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, ningependa kutoa kidogo habari ambayo inahuzunisha kwa wale ambao wanahitaji kazi basi na wamesha apply kazi baada ya tangazo la kazi kutoka hivi karibuni kwamba kuna ajira zimetoka za ualimu pamoja na afya. Kwamba habari hizi sio za kweli. Unaweza ukasema kwamba ofisi ya Rais wa TAMISEMI imewataka wananchi wapuuzie tangazo la ajira za ualimu pamoja na afya ambayo linasambaa na kusema kwamba TAMISEMI haihusiki na maudhui yaliyopo kwenye tangazo hilo. Nikimnukuu Rais wa TAMISEMI aliweza kuzungumza na kusema kwamba tunatambua uhitaji wa ajira uliopo hivi sasa na mara tu tutapokamilisha mchakato tutatangaza ajira hizo kupitia vyombo vya habari, tovuti ya TAMISEMI pamoja na mitandao yetu ya kijamii. Aliendelea kuzungumza kwamba wahalifu wamesharipotiwa kwenye mamlaka zinazohusika, wanafuatiliwa na watachukuliwa hatua stahiki. Kwa sasa tunaomba tuendelee kuwa watulivu wakati huu ambao tunakamilisha taratibu za ajira na zitatangazwa karibuni. Akizungumza huyu Rais wa TAMISEMI. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, kwa wale wote ambao waliweza kuapply kuhusiana na ajira hizi za ualimu na afya, basi habari hizi sio za kweli na waendelee kuzipuuzia. Huku TAMISEMI pia imeendelea kutoa moyo kwamba hivi karibuni ajira zitatangazwa, kuna vitu ambavyo wanavimalizia. Endelea kufuatilia Kismaty TV kwa habari na matukio mbalimbali, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu na kulike video hii na video nyingine zote za hapa Kismaty TV. Pia tufuatilie kule Instagram, Facebook na Twitter @kismatytv.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.